Na hapa unavyoniona natoka kwa mzee Kama kumpa taarifa hizi.
Hivi Emi, huyo mzee Kama amekuwa ni Mungu wa kumsaidia kila mtu katika kijiji hiki? Na kwa nini linapotokea jambo usiniambie mimi kwanza, mamako mkubwa, ndipo wafikishie wengine? Na sasa likitokea jambo lingine anza kuniambia mimi. Na huyu mzee Kama ni kama nani katika familia yetu?
Makubwa. Yaani taarifa zifike kwanza kwake ndo kwa mzee Kama.
Mbona uko hapa?
Upo nyumbani dada.
Emi, kachukule maji kama kuna jagi na kikombe niletee.
Sawa.
Mzee, tunakushukuru sana, maanake hili jambo lilikuwa kubwa sana, sisi tusingeweza chochote.
Ni kweli kweli, nashukuru.
Mungu akubariki.
Hata mimi nashukuru kwa kuniita. Nashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Na hakika kwa uwezo wake Mungu dada yako atakuwa sawa. Na wala usiwe na shaka yoyote. Umesikia mama? Lakini tu mwacheni kwanza apate upepo hapa muda wa masaa, alafu ndio mtamwondoa mtampeleka ndani. Au atakaponyanyuka muda wa masaa 2 akikaa hapa, basi kaeni naye mpige naye kama story. Mawili hayo. Aidha mumtoe hapa mumpeleke ndani au mumwache hapa hapa. Baada ya masaa 2 basi mtakuwa mmepiga naye story. Sawa? Na hii yale wale siwatishe, itakuwa sawa.
Mimi nashukuru sana mzee Kama kwa msaada wako.
Basi vizuri. Ndio kawaida binadamu kusaidiana.
Alidi.
Naam.
Mimi nikushukuru sana kwa msaada wako, kwa kutuletea hizi taarifa. Kwa sababu bila wewe sidhani kama tungepata hizi taarifa kwa haraka. Kwa hiyo tukushukuru sana.
Sawa, na kingine cha kushukuru Mungu, ndugu yetu amerudi kwenye usawa wake. Na cha kumshukuru zaidi mzee Kama ametoa msaada mkubwa sana. Kwa hali aliyokuwa nayo ndugu yetu ilikuwa ni ovyo mno. Kwa hiyo tunashukuru Mungu amesharudisha kwenye hali yake kwa uwezo ambao alojaliwa mzee Kama. Tunashukuru Mungu.
Mzee Kasisi, nimepata taarifa kwamba mama Kibwana kadondoka na mpaka sasa hajui anayeingia wala anayetoka.
Mama yangu, mama Kibwana huyu, taarifa umezipata kwa nani?
Nimepata taarifa na mdogo wake Emi. Sasa mkuu, tuangalie, tufanye kila njia, tufunge njia zote ili huyu asije akafanikiwa kwa hili. Yaani mama Kibwana awe anakufa tu moja kwa moja.
Usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Mzee Kama jeuri sasa hivi hana. Nimeshatengeneza hapa kafimbo kake kale, anajidai sijui wenzake tumekwapua kwa kapo ndani. Jeuri yake imekwisha. Hapa sisi ni kujidai tu, tunafanya vitu vyetu. Basi kilichobaki hapa sisi ni kuendelea tu kukaza kamba.
Yaani tufunge zile njia zote, hamna kulegeza.
Hawezi kuona chochote. Nashukuru sana kwa taarifa.
Ninavyomjua mzee Kama atatuchezea wote, ili tulikazie tusirudi nyuma, asituchezee na vindevu vyake vile alivyoweka rangi.
Anajua anaongea na Emi, sisi hatuwezi kupata taarifa. Kumbe hapa ndo kisima, we ukinong'ona huko, sisi hapa yamefika, tunachota tu maneno yake kama maji, tunakunywa, tunachota, tunakunywa. Limezunguka limefika kwetu na sisi tuna.
Shikamoo babu.
Shukuru sana Kipini kwa kazi kubwa uliyofanya. Asante kwa kuniletea fimbo ya huyu kenge huyu mzee Kama. Kwanza sikutegemea na jinsi ulivyo kama ungefanikisha hili. Wallahi nasema Kipini umezaliwa. Maana ilikuwa inanikwamisha sana kwenye kazi zangu. Kila ninavyotaka kutengeneza yeye anaharibu. Huyu kunguru huyu, yaani alikuwa ananitoa jasho. Sasa mpaka hapo najua kazi yake imekwisha. Na hata unavyotaka sana sana huyu msukule huyu anaitwa Kigobora anasumbua sana humu ndani, anasukuma sana wenzake, lina mabavu hilo. Na hata kama nitapokupa msukule wako haitakiwi ukae wala ulale. Siku hiyo hiyo nakupatia na wewe unaondoka. Sawa?
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo mzee Kasisi.
Haya, hapo nimefurahi. Basi kazi yangu huwa sikopeshi mama, nikitaka kufanya nafanya. Wananijua, wasionijua watasikia. Sawa mama? Haya basi, hakuna shida. Nenda kafanye shughuli zako zingine, kajiandae huko. Haya. Jamani, mama yangu, yani anataka kubadilisha mapigo ya moyo wa kwangu huyu. Atatoka salama kweli huyu hapa? Sijui, labda sio Kasisi.
Mwajuma, Jiandae twende tukamwangalie mama Kibwana, maana nimepata taarifa anaumwa sana.
Hey, bibi. Aya, ngoja nikaweke mboga ndani.
Mzee Kama.
Naam.
Kesho ndio siku ya kukabidhiwa msukule wangu. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa.
Mamsham. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibu.
Aya, asante.
Shikamoo. Marahaba. Karibu mama.
Vipi mzee Kasisi yupo?
Mzee Kasisi kaenda kule chini kuchimba dawa. Vipi?
Basi tulipitia kumuona, lakini hii safari tunakwenda kumuona mama Kibwana anaumwa.
Mama Kibwana anaumwa?
Eh.
Anaumwa nini? Na hiyo mimi mwanza lini jamani? Mbona sina taarifa yoyote?
Mwenzangu hatujui kama anaumwa nini, lakini kwanza tutabidi twende tufike ndio tujue kwamba huyu anaumwa nini.
Mamangu tunaweza tukaungana nikaenda kumuona kwa sababu yule ni mamangu mkwe, nisipoenda atajisikia vibaya sana.
Ni vizuri zaidi tukaenda kumuona wote.
Sawa.
Nashukuru sana mjukuu wangu. Na isitoshe kesho ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri sana kwako. Mimi sina wasiwasi na wewe. Na isitoshe pia mimi niko bega kwa bega na wewe. Yaani unapoondoa mguu wako na mimi wa kwangu ni hapo hapo.
Sawa babu.
Na wala siwezi nikakuacha hata dakika. Na chochote ambacho kitatokea basi itakuwa kwa pamoja na mimi.
Sawa babu.
Unaelewa eh? Lakini sasa itabidi nikuongeze nguvu, kwa sababu pale mahali ni pazito sana. Usije ukapata matatizo. Umeshaelewa?
Sawa babu.
Sawa. Tuondoke mjukuu wangu.
Naye.